Kiukweli kila mmoja anajaribu kuwa na mtazamo wake tofauti kuhusu swala zima la utekaji wa Mo. Lakini kikubwa hili jambo sio la kulichukulia mzaa hata kidogo kwa baadhi ya Watanzania wenzangu kama jinsi wanavyolichukulia, kwa sababu kila mmoja anakuwa na mtazamo wake, lakini jambo ni zito, ni zito zito sana. Kikubwa sasa hivi jicho kubwa na tegemezi kubwa lipo sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza kwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo anaweza kulivukisha hili jambo kwa usalama, na sehemu ya pili ambayo ya kidunia tunategemea sana katika swala zima la serikali. Kwa hiyo na maana mimi kama muono wangu, kwa sababu sijajua, kwa sababu kila kitu kinakuwa na sababu. Sasa siwezi kusema kitu gani au lipi katika hayo. Labda nia yao ilikuwa nini, kwamba labda ni pesa au nia yao ni nini, kwa sababu kama ugomvi kila mmoja, yani yule aliyoteka na yule aliyotekwa ndo anajua ni nini ambacho labda kimeendelea. Kikubwa ni kumwomba Mungu tu ili swala aliweze kulisimamia na aliweze kuisha kwa usalama, serikali yetu iweze kuwapa nguvu, hata hao waliomteka waweze basi kuwa na roho tu ya ujamaa, waweze kumwachia akiwa hai, namaanisha kwamba salama usalimini. Hili ndo mtazamo wangu mimi, na kuliko baadhi ya watu kushiriki au kutoa maneno ambayo labda ya kejeli, unakuta labda unaingiza masuala ya kisiasa, unaweza ukakuta mtu labda anaingiza masuala ya mambo ya mpira ya nini, yani ghasia tu, yani labda sijui ya kibiashara. Lakini ukweli ni kwamba ukweli utabaki kuwa ukweli, na ukweli siku zote, panapo ukweli basi uongo hujitenga. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Mo Dewji aweze kurudi au aweze kuonekana akiwa hai na salama salimini. Amin.